Sasa iko hapa, yani anatoka inatoka inarudi, inatoka inarudi.
Yuko hapa.
Yote ana issue gani? Lakini nashangaa kama hapo sio anapika, sio anafanyeje? Yaani mishemishe ndio mna.
Yaani anapika, yani anamaliza, yani unaona mishemisha nini, gari ni kama nyumba yani.
Sasa umesikia Jay?
Yaani huduma zote zimo mle. Sasa hichi ni kiwanja cha mtu.
Sasa wewe usifungue kule. Wewe sasa yani wewe hujui.
Yaani ongeni kukwalos, why gari na kafu?
Yaani hatujui.
Alafu tuna mambo ile kwamba iko bize bize vipi?
Mara iende huyu.
Ah, ina maana wewe
Na anakuja kupaki hapa hapa kila siku.
ndio utakayefungua baada ya kuwa tumekuja kukuhoji.
Nyie si mtakuja kuniona mwanangu, vipi mwanangu, mbona kama unapikia kwenye gari kama nyumba hii vipi, si ndio? Unaweza kunishangaa sema sasa ndio bwana, kwani vipi bwana, kwani mnashangaa nini?
Haya.
Sasa lakini hichi kiwanja ni cha mtu unapopaki hapa.
Wewe mwanangu umeamua haya ndio yawe maisha yako. Eh, hapa.
Hii ni mimi nakwambia, hii ni open space.
Kwamba hii ya serikali kwamba una paki, mtu yote ana paki.
Hii ni ya serikali, mtu yote anaweza nani.
Na mimi hapa ndo maisha yangu.
Wewe unalipiaga parking. Parking hapo hapo kuna nini? Parking ni mjini, hapo kuna nani? Hii open space ilikuwa soko hili.
Ni maisha hiyo. Kwa hiyo shoti mnatuchukulia wapi?
Au sio kuchezea watu.
Wewe twende kule.
Pale.
Mnakuwa mwenyewe, ah? Wewe njoo.
Ah, mnakuwa na nini? Mnakuwa na huyu jamaa. Au nini sikia? Nani Eliza? Sasa wewe sikiza. Tuchukue kama huyu ndio afisa mtendaji. Si ndio? Wewe umemuita. Bana mimi na hii gari kama naishakia sana.
Yes.
Huyu wewe ni afisa mtendaji. Huyu kakuita bana. Utaanzia tu pale bana, mimi nimekuita bana afisa mtendaji. Kuja kuangalia mwenyewe wa mazingira. Hii gari inaishakia sana. Waga inakuja inapaki hapa usiku, asubuhi, jamaa anatoka anakuja anakuja baadaye inaondoka. Lakini kila siku mwezi mzima.
Inakaribia mwezi hapa.
Sasa
Sasa mimi hatujajua kwamba yani huyu shida yake waga ni nini.
yani kivipi?
Au
Na ukimwona anatoka asubuhi mara anapiga mswaki mara anawe afanye kama maisha yako kama unayafanyia humu vyombo nini vipi? Ndio geto hili. Si gari yangu. Hii usafiri hii geto hii.
Kwa mna balance maisha kwenye viwanja vya watu.
Mbona baba mwenye nyumba, sio baba mwenye nyumba. Nishaenda kumuuliza baba mwenye nyumba, mbona wamuulize? Mimi na gari.
Mimi ni baba mwenye.
Kwa hiyo ni baba mwenye gari, sio baba mwenye nyumba. Au huu ni ubunifu mtendaji, hili swala liangalie.
Asa mtendaji kuanzia leo.
Huu ni ubunifu. Na usipolifanyia kazi kesho wataacha kujenga. Wataanza kuwa wananunua magari wanapaki kwenye viwanja vya watu. Sasa huo ni uhujumu uchumi.
Sasa wewe unaniambia kwanza umepaki kule kiwanja cha mtu, si ndio? Mimi nasema bana, hii mimi najua wewe hii sio kiwanja cha mtu, hii ni open space. Umeona? Mtendaji unasema hii ni kweli open space, lakini hutaki ukakaa katika eneo langu. Ndio wewe sema waziri. Sio kama nimesema uondoke. Tunaomba tu baba yangu. Sawa kaa, jisikie tu kama uko nyumbani. Lakini mwanzo umenifukuza. Baada ya kuchimba mkwala wa naibu waziri ukaona
Tumeshaelewa.
hivyo. Sasa pigeni sasa hapa.
Okay? Join hapa. Mpe maji huyo alafu kwa.
Sema maji furu jamani.
Endelea kujaza vitu kwenye
Ah, weka kwenye.
Alafu unaona tukiwa huku tunaweza akapiga shoti ambayo anakuonyesha wewe unaendelea na mishemishe.
Wanakwambia.
Si ndio? Wakati mimi naongea naye. Basi. Akasogea.
Umezua hicho, umezua hicho. Mimi Mtanzania halisi na lazima nipekuepekue vitu kwa sababu mtaani kwangu wanapotea potea sana watoto.
Jamani, ndio kila siku.
Ndio kila siku. Leo unalipi tena lingine? Wewe hivi. Una kama ni mtu fulani ambaye anakusumbua kusumbuaga sana wewe.
Yani ya wao, yani
Hapa sasa wewe mkishaelekezana, ndio? Unaona? Ndio kama mnaona. Pale sio anapika, sio anafanyaje. Mnaongea ongea hivi kidogo.
akitoka hapa utamuona tu. Anavaa nguo, anaondoka.
Unaondoka
Yaani jioni unamuona anarudi, muda mwingine hata gari anaiacha hapa. Anaondoka yeye kama yeye.
Sasa baadaye. Ndio waziri wangu. Miradi inaendelea vizuri na kuna miradi itazinduliwa tena. Sawa. Tunavaa suti nyeusi. Ehe. Baba.